Roho wa Bwana akitutawala tumeokolewa.
Roho wa Mungu, tunakutamani Roho.
Tuabudu kwa nguvu, tuinue sauti zetu na mikono yetu mbele za Bwana.
Hatuwezi peke yetu Roho. Roho wa Mungu.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 aya ya 30.
Mathayo.
Mathayo Mtakatifu
Mathayo enchenu.
mlango wa 20
Egesieri gia 20
aya ya 30.
30 enke yaye inasema, vipofu wawili walikuwa wameketi kando ya barabara, waliposikia kwamba Yesu alikuwa anapita, wakapiga kelele wakisema, Bwana, mwana wa Daudi, uturehemu. 31. Ule umati wa watu ukawakemea na kuambia wanyamanze, lakini wao wakazidi kupasa sauti wakisema, Bwana, mwana wa Daudi, uturehemu. 32. Yesu akasimama na kuwaita akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Wakamjibu, Bwana, tunataka kuona. 34. Yesu akawahurumia na kuwagusa macho yao, mara macho yao yakapata kuona, na wao wakamfuata.
Tuombe.
Tosabe.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru jioni ya leo.
Tata asete Yesu nagotogiri emergobe ya rero
Nasimama katika ardhi ya Ikonge
natenenire ase orogongo rwa Ikongwe gokwana ring'ana riao.
kunena neno lako. Neno lako ni pumzi ya uhai.
Ring'ana riao ndio rie embeo yokweyanya.
Baba, wapulizie pumzi ya uhai,
Tata babekere mbeyu yokweyana
kabadilishe mtazamo wao,
nagoonchore okorigereria kwabo, onchore ebirekereri byabo,
kabadilishe nia zao, wakaitwe waabuduo halisi,
barokwa basasimi bekene
watakao kuabudu katika roho na kweli.
abaragosasima sekene n'oburonge.
Baba, nakushukuru, naalika Roho Mtakatifu,
Tata nagotogirie namokaribisha omoika omochenu
teka nyara mioyo zao,
okabwate emioyo yabo egere bakoigwerae nakobaonchora nakobakwanera ase obonene bw'erieta riao.
wakusikize, kabadilishe na kuwaelenea kwa utukufu wa jina lako. Baba, uinuliwe na utukuzwe kwa jina takatifu la Yesu.
Tata omokeriguru naende omokeriguru ase erieta rito ria Yesu nasabire na gwakamia mono moresa bakwe emerego ya rero taete nkwanere
Naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka kuzungumzia habari za watu wawili waliokuwa vipofu, walikuwa wamewekwa kando ya barabara,
igoro y'abantu babere abarete emeuko babegetwe barabare ase bara nobarentoo
walikuwa pale kwa lengo ya kwamba wasaidiwe.
ase ekerengo gy'ogokonywa
Walikuwa na ugonjwa aina moja,
babwate oborwaire ensebeyemo
kama ni shida walikuwa na shida aina moja.
nabo omochando orenkoyomo nekere bareko
Na walipokuwa pale, kuna vipofu wawili,
nemeuko yarenko ebere
kuna watu ambao walikuwa wanafuata Kristo
n'abantu baro bareko bwata Kristo
na kuna Kristo sasa mwenyewe.
na Kristo manyene no areke ukwateba baryemeuko
Biblia inasema wale vipofu kwa kutokuwa hawajamuona Kristo,
ase ng'encho bataramarora Kristo
walisikia habari za Yesu,
wakaigwa magana igoro ya Yesu,
wakasikia habari ya kwamba Yesu anapita,
wakaigwa na Yesu ngwetari,
wakasikia ya kwamba Yesu anaponya,
wakaigwa na Yesu nkobweniore,
wakasikia ya kwamba Yesu atakapofika maeneo yao
wakaigwa na kere Yesu araika ase orogongo rwabo, naende babwate obobui bw'okogurwa nekere baboria
wana uwezo wa kufunguliwa. So walipouliza kuna nini kinaendelea Ikonge,
magana kia yakogendera Ikonge,
wakaambiwa Yesu mwana wa Daudi anapita.
bagatebwa Yesu omwana o Daudi ngwetari,
Walipojua ni Yesu anapita,
nekere bamenya Yesu ngwetari, bagaka eriogi riabo
wakapaza sauti yao, wakasema, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu, tuonee huruma, kwa upofu tumeishi,
bagateba Yesu omwana o Daudi otorore amabera, torore amabera ase omouko twamenyire, ase emechando twamenyire, nonye endagera torikoegwa,
kwa shida tumeishi, tumenyimwa chakula, tumekosa raha ya maisha,
ntobwate omogoko bw'omoyo, tobwate obobui bw'okorora.
hatuna uwezo wa kuona. Biblia inasema Yesu akawaonea huruma,
Bukwegotebia Yesu akabarora amabera
lakini hawa umati walikuwa karibu sana, na wakawaambia nyamazeni, lakini waliendelea kupaza sauti kwa sababu ya shida yao.
kurenda ase abanto baria bande barekang'ana barabwo bakabatebia gakikira, kurende bakagenderera ase eriogi ase eng'encho y'emechando yabo.
Ikonge, sikia, kuna watu mnaishi hapa, ugonjwa ni aina moja, ugonjwa wa upofu wa rohoni.
Ikonge igwa banto mbaro bamenyeta oborwaire nobomo, oborwaire bw'omouko bw'omoyo,
Wapofu wa rohoni wako Ama sio ugonjwa?
Obutari oborwaire obonene.
So wanaume wamekonda,
Abasacha baraire baikoragera ase eng'encho y'emechando, ase eng'encho y'amang'ana, ase eng'encho y'okogoswa.
hawakuli kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya vitisho. So mama ananona, lakini mzee ni kijiti ya kiberiti.
Omong'ina agasanya konora korenda omogaka obeire buna esindano ing'ananira
Ujumbe upo hapa ya kwamba ukubali kufunguliwa.
buna chosuborwe.
Bandombaya.
Abantu mbayo bari abana.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mulesa bakwe
Walikuwa na ugonjwa mmoja, wote walikuwa vipofu, wote hawakuwa wanaona.
babwate oborwaire obomo bonsi barenge mauko bonsi barekora.
Bwana Yesu asifiwe.
Mulesa bakwe bagatebigwa
Wakaambiwa ya kwamba nyamazeni, wamefungwa kwa usherati.
bunakira basibira ase obonyaka
Vile wazee wengi wako katika hii mji wa Ikona wamefungwa kwa usherati, wanatafuta wamama singles, wanatafuta wajane, wamekamatwa kwa usherati, wakiambiwa Yesu anafungua washerati, wanaambiwa msiende huko, Yesu ameshuka, Yesu anatembea, lakini wanaambiwa wasikutane na yeye.
buna abagaka bange baikire ase omochie oyo basibira ase obonyaka bakorigia abang'ina betenenete barigia ababoraka babwatirwe ase obonyaka kere bagotabigwa Yesu kogorara abasinyaka bagotabigwa timwendo Yesu oikire agotara korende batabigwa mbomeranenere ing'ananira acha koigorwa acha gosuborwa.
Ujumbe uko hapa, kubali kufunguliwa, kubali kufunguliwa. Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu bakwe
Unaishi na single mother,
omenyete n'omong'ina bwetenenerete
umewacha wako magwagwa,
watigire oyo wari magwagwa
unalisha mwingine hapa,
okorageria omonto getema
na ukifika anakuambia tingo lake lio masacha gawosa.
na ukifika na kwambia ziwezi mwanaume bure ejue taisaini
Hiyo yako haitoshi, hiyo yako haitoshi school fees, hiyo yako haitoshi rent ya nyumba.
oitaisaini nokura school fees eitaisaini noneretie nyomba
So unaweza kuishi bila kukula pia, hiyo pia ni option.
nabakomenya otari koragera naende nabakoma igo.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu wako
Kufunguliwa kwako kupo.
okoigorura kwakoro bande babwate oborwaire
Wengi wana ugonjwa pia, ugonjwa wa upofu wa rohoni.
oborwaire bw'omouko bw'enkoro bagatebigwa iga buna ichwe
Wanaambiwa hivi ya kwamba inju ongworokia kababaga
nikuonyesha kababa iko hapa
itakusaidia kuchunga huyu mtu.
negokonya korenda omonto oyo inyugwa buya ase omouko obwe Yesu achire korusia obonyaka obwe Yesu achire korusia ebukwegoteba ekere emeuko yamutebia totaete ogoborigwa bukwegoteba Yesu akabarora amabera ekere abarora amabera akababoria nikibwabari bakorere bagateba totatorore
Sikiza vizuri, hiyo upofu Yesu amekubali kuiondoa. Huo usherati Yesu amekubali kuondoa. Biblia inasema vipofu walipomwambia wanataka rehema, Biblia inasema Yesu akawaonea huruma. Alipowaonea huruma akawauliza, niwafanyie nini? Wakasema wanataka kuona. Ninajua nyinyi wote mnaenda kanisani
nimete mwensi ne kanisa mokwenda
na nyinyi ni waaminifu sana.
na inu nabegenwa
Ninajua kila wiki, weekend yote mnaenda kanisani,
nimete kila weekend nomore kanisa ime korenda machando noyomo tukwoteba omonene Yesu
lakini shida ni moja. Biblia inasema Bwana Yesu alikuja kwa sababu ya kanisa.
agataseng'encho yegesasimero.
Sikia vizuri.
Haleluya ihuya chano narega ase kanisa yaino ayeyemeywa ase more ime korende ikabera ime ikarora omosomba n'omonyaka ikarora omong'ina bwa kanisa n'omonyaka ikarora omodikonesi akabwate omosacha onde
Mimi nilikuwa kwa kanisa yenu hiyo moja, kwa hiyo moja yenye mko ndani, lakini nikakaa ndani nikaona pastor ni msherati, nikaona mama kanisa ni msherati, nikaona deaconess ako na bwana mwingine, nikaona kila mtu anaitwa region ako na kachungwa yake.
ikarora kila omonto korwerige abwate emechando yaye
Nikasikia kuna mmoja anakemea usherati kanisani.
nkaigwa oyo monaro oyo ogotogonyera ebibe ase ekanisa
Kasema huyo ndio pastor wangu sasa.
ngateba inere bono orabo omopastor one
Nikaamua sasa akuwe pastor wangu.
ikanate ekinabo omoteneneri one
Nikasikia akitangaza hukumu juu ya taifa la Kenya.
ikaigwa gakoraria ekina igoro yesu ya Kenya
Nikasema huyu mwenye anatangaza hukumu
gateba oyo okoraria ekina ase eng'encho ya ebibe bire ekanisa ime ase eng'encho ya ebibe by'abasacha ase eng'encho ya ebibe by'abamosacha ase eng'encho y'obouko bw'abaskofu.
kwa sababu ya dhambi ya kanisa, kwa sababu ya dhambi ya wanaume, kwa sababu ya dhambi ya wazee, kwa sababu ya upofu wa bishops. Nilikimbia mchana,
Ikabinyoka mowaso
nikawacha.
Wa kwenda jehanamu.
Twarenge abanto bakogenda ase omorero.
Sikiza vizuri mpendwa,
Inyigwa abanchwa.
uwe kanisani na uitwe bishop,
Obe ekanisa ime ore kwa mwaskofu.
piga sala zako sawasawa,
Ase gobeka amasabo ao buya.
lakini uangalie
Korende origererie.
wewe na padri wako na bishopu wako,
Aye na padri oo na omwaskofu oo.
kama hamutubu dhambi,
Namokwangama ebibe.
munaenda jehanamu wote.
Inwe nase omorero moroche.
Sina shida ya kukuambia,
Timbwate omochando bw'ogoteebia amang'ana aya.
nina furaha ya kukuambia
Bwata omogoko omonene.
munaenda jehanamu.
Nomase omorero mogochia.
Ni Biblia inasema munaenda jehanamu.
Ebuku yatebire. Nomogochia ase omorero.
Pentecostal pastors
Abapasta b'etikata ky'omoika.
wale hawakutubu dhambi,
Ekere mwana kirekero gy'okwangama.
wale waliishi kwa dhambi.
Bari bamenyete ase ebibe.
Evangelical churches wale hawajawahi tubu dhambi, wanajua wako na kola na watubu na watubu
Abantu bakahunda ebenyakaifa. Bantu batanya kwangama ebibe. Nobabwate ekola. Naende bari kwangama. Naende bari kwangama.
na hawakutubu, wanalilia jehanamu leo
Naende tibangame. Nobare tiana mubakorera.
kwa sababu ya kukataa ukweli.
Ase ng'encho yokwanga ekene.
Sikiza sasa, vipofu walipompazia Yesu sauti,
Igumba tebie. Nekere meuko ya mwakererio Yesu agateba.
Yesu akasema, munataka niwafanyie nini?
Nikimwaga nimbakorere.
Wakasema, shida yetu ni kutokuona.
Bagateba. Emechando yaitu nayo gokorora.
Tuna ugonjwa moja hapa Ikonge, tuna ugonjwa moja,
Ase oborwaire obomo. Maikongo oborwaire nobomo.
tumefungwa kwa ulevi, tumefungwa kwa usherati, tumefungwa kwa dini, tumefungwa kwa uchawi.
Twabisibirwa ase obotino. Notosibira ase obonyaka. Notore ase edini. Notosibira ase oborogi.
Yesu akasema, njoo niwafungue sasa.
Yesu agateba. Inchumba igoro bono.
Then kwa sababu walikuwa na hiyo passion,
Nasingo chabwate okonyoko.
they had decided, they agreed and they went to the Lord.
Bakanatekina. Bagancherana. Naende bakagenda ase Omonene.
Na Yesu akawaponya.
Na Yesu akababwenia.
They were free from blindness.
Ase igo bagasibora korwa ase obouko.
Hii upofu yenye umebeba,
Ase obouko bomogetie.
Yesu akasema vipofu, kipofu na kipofu wakiongozana,
Yesu agateba. Emeuko. Omouko na omouko ekere bakorana.
kipofu akiongoza kipofu mwingine,
Ekere omouko akora omouko onde.
wataingia jehanamu.
Goika basoa ase omorero.
Pasta akiwa msherati ni kipofu,
Ekere pastor omonyakoi na omouko.
dikoni akiwa msherati ni kipofu,
Dikoni ekere are omomiaka na omouko.
mama wa mchungaji akiwa msherati ni kipofu,
Omong'ina bwa omopastor ekere are omonyaka na omouko.
wakiwa wachawi na wako kanisani ni vipofu.
Nekere barabarogi bare ase ekanisa na emeuko.
Nasikia huku kwenu wanakula nyama ya watu.
Koguna saina mogotitore nyama y'abantu sana.
Enzi neralia.
Kuna samaki pale chini.
Nyama iko hapa juu
Enyama nere rogoro ya ng'ombe.
ya ng'ombe.
Ye ng'ombe.
Eh? Kwa nini hamkuli ya ng'ombe mnataka ya watu?
Inki mutari koriera ya ng'ombe mokorie ya omonto.
Kwa nini hamkuli samaki ya protein mnakula ya watu?
Kirende mutari koriera chinsu chikwana na protein mwamanya koria ya omonto.
Eke na makio mondo nege mokori bo. Aki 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 ngai ngai mogo chibono. Eh? Chingo kondo che mutugetega.
Naona mumefuga kuku wengi.
Kwa nini msikule kuku?
Kirende mutari ya chingoko.
Sikiza.
Igwa.
Kukula nyama ya mtu ni upofu.
Koria nyama y'omonto n'obouko.
Na unaenda jehanamu nayo.
Naende okonda ase omorero nero.
Naongea na watu hapa.
Gokwanera abanto iga.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwanesa bakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwanesa bakwe.
Yohana mlango wa 4.
Yohana egesieri gia kane.
Kuna watu kanisani?
Bantu marase kanisa.
Kuna makofi kwa Yesu.
Chiko birende kaimwaira.
Sema akumilia mangana yenye. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanesa bakwe.
John chapter 4.
Egetabu kia Yohana inye.
Chapter 4 verse 21.
21.
Hebu soma kwa jina kuu la Yesu.
Inasema, Yesu akamjibu mwanamke, amini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Ninyi Wasamaria mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunaabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa yaja na tena ipo, ambapo wale waabudu halisi tutamwabudu Baba katika roho na ukweli. Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, ninafahamu kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja. Yeye akija atatueleza mambo yote.
Asifiwe.
Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye Masia.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Nimeongea juu ya vipofu wawili.
Nakwanere igoro y'emeuko babere.
Zile vitu unafanya
Ase ebinto biria bagokora
kama sio kwa utakatifu
natari ase obochenu
ni upofu, na huo upofu na kupeleka jehanamu.
n'obouko bugokora bwa ase omorero.
Anasema kipofu akiongoza kipofu mwingine
Agoteba ekero omouko ararae omouko onde
watatumbukia kwenye shimo.
nambagwe ime ase engoro.
Pasta akiwa msherati
Ekero omopasta arabe omonyaka oino omouko
ni kipofu, anaongoza kanisa ya watu wengi,
akora ekanisa y'abantu abange
na hao watu wote wanaenda kwa shimo ambayo ni jehanamu.
n'abantu bonsi bakogenda ase engoro ere jehanamu.
Sikiza vizuri, Yesu anasema hapa
Ijigwa buya. Yesu agokwana amang'ana aya
ni mazungumzo ya mama Msamaria na Yesu Kristo.
nogokwanera kw'omong'ina Omosamaria na Kristo Yesu.
Anasema saa ipo
Agoteba ensanero neso yugotere eng'ocho yaye Yesu nigoro rero naende kare na kare nabai bakomosasima goika babasasime igoro ase omoika ase ekene bamosasime rero ase omoika na ase ekene bamosasime bambia ase omoika na ase ekene.
na saa yaja. Inamaanisha Yesu ni jana, leo na hata milele. Na wanaomwabudu lazima wamwabudu jana katika roho, katika ukweli. Wamwabudu leo katika roho na katika kweli. Wamwabudu kesho katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Mulesa bakwe.
Yesu akasema, mwanamke, nisikize vizuri.
Yesu agateba omokungu inyugwa buya
Baba anatafuta watakao mwabudu katika roho.
tata korigia bamora musasime ase omoika tata kobori konge ire
Nataka nikuulize Ikonge, je, unajua ya kwamba Mungu anakuja kuhukumu ulimwengu huu?
nomayete nomalengo tare kogambia enseye ne
Je, unajua ya kwamba Mungu hajali wanaume wako ama uke wako?
nomayete Nyasaye tarikori omosacha bwao gose omokungu bwao.
Anasema hapa ya kwamba enyi Wasamaria, enyi mataifa, munaabudu kile msichokijua.
Agotebaga buna inwe Abasamaria, inwe abantu bonse mogosasima kari motamenyetie.
Talibo. Haleluya.
Haleluya.
Munaabudu chenye hamjui,
Mogosasima kari motamenyeti.
hamuko upande ule mwingine
Timori ase ensemo eriende naende timori ekanisa ime naende mori gatigati mwase omoromoroche.
na hamuko kanisani na hakuna katikati, munaenda jehanamu. Hamuko kwa Wayahudi na hamuko kanisani, hakuna njia ya katikati.
Timori ase Abayahudi naende mori ase egesasimero enchera ya gatigati eyo.
Anasema waabuduo halisi, waabuduo halisi.
Agoteba abasasimi bekene basasimi bekene batari eyemino omosasimi bwekene
Ambia mwenzako, waabuduo halisi Wanajua hii makanisa mumeweka majina kubwa kubwa,
Bande bamenyete. Chikanisa chimwabekera marieta marito.
ati ndio itaenda.
Na naere agende.
Wacha nikusaidie ujinga utoke huko.
Tiga ngokonya oboriri botame.
Kanisa ni wewe.
Ekanisa naye.
Hakuna amen. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanesa wako.
Kanisa ni wewe.
Ekanisa naye.
Hata pastor ni kanisa.
Na pastor ne kanisa.
Omolisi ni kanisa.
Mchungaji ni kanisa.
Omonyakero wako kanisani ni kanisa.
Mwenyekiti ni kanisa pia.
Mama division ni kanisa.
Mama division pia ni kanisa.
Sijui ingine inaitwa nini, mama nani? Mama region ni kanisa pia. So uitwe mama region, uitwe baba region, nyinyi wote kwa hiyo jengo ni kanisa.
Inu mwesi eine kanisa.
So ujiandae, Yesu anarudi.
Asego mwebe kange Yesu kuna nare.
Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa takatifu.
Yesu kuna na ase kanisa ye kanisa nchenu.
Kanisa ambalo limetubu dhambi.
Ekanisa yangamire bibe.
Kanisa ambalo limeokoka.
Ekanisa yatorekire.
Bakera omonene mbuya mono.
Kwa kutufungua macho, akatoa upofu.
Abantu baigoka amaiso barushe obuko.
Leo hii tunaona ukweli, tunaona ushindi wa Yesu, tunaona uponyaji, tunaona ukombozi.
Rero twarorire kene, twarorire obobui bwa Yesu, twarorire okobweniwa, twarorire okoboriwa, togatiga ogosasima kwa ebitunwa, togatiga ogosasima echiyesana, tokabwatia okosasima gwekene, okosasima kwa omoika omochenu.
Tukawacha ibada ya milima, tukawacha ibada ya sanamu, tukafuata ibada ya kweli, ibada ya Roho Mtakatifu. Mahali Roho Mtakatifu anatembea, nguvu za Mungu zinainua viwete.
Omoika omochenu asagotara chinguru chia Nyasaye chimukia ebirema.
Haleluya!
Haleluya!
Hey!
Hey!
Haleluya!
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 Viwete wakitembea.
Ebirema bagotara
Ndio sababu tunasema cripple has walked.
lakini togoteba ekere motarire okorera emeuko bakora twatebe emeuko barorire
Tukiona vipofu wakiona, tunasema the blind has seen. Ukimwi imeponywa pia.
enyamoro ya bweni guboigo.
Haleluya!
Haleluya!
Magonjwa chini ya jua, nje ya chini ya jua, tunaona ikiponywa.
Amarwaire onsi inse y'erioba, inse y'erioba twarorire gakobweniwa.
Huyo ndio Yesu mwenye nguvu.
Oinere Yesu ore nechinguru moika omochenu okoraa ekanisa
Roho Mtakatifu anaongoza kanisa. Wingu la Bwana lilishashuka, linaongoza kanisa.
rire ri'omonene riaikire akoraa ekanisa rigotenena twatenena, rikogenda twagenda, rigoteba togende iga twagenda, onye riagenda bosongo nogo togochia.
Likisimama tunasimama, likitembea tunatembea, likisema tunaenda hivi tunaenda, likisema tunaenda kwa msongo tunaenda. Ni uzuri wa Yesu, ametusaidia.
Obuya bwa Yesu otokonyire.
Haleluya, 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 akatusaidia.
Haleluya, haleluya, haleluya! Agatokonya
Watoto wetu pia wanakaa vizuri.
abana baito mbuya bare
Hawezi vaa vibaya na ako mbele ya baba yake ambaye ni bishop.
takweba ibobe nokare bosibwa ise yoro mwaskofi
Lakini wamama na nyinyi mmeshinda hata Mungu.
korende abakungu nainwe mwamosinyire noe Nyasaye.
Ai.
Hey!
Yaani mmeamua mpaka kuweka hii ya macho ya kuona vizuri.
Mwanachire kobeka noe nebi bya maiso erinde morore buya.
Nabii Bwana anakuita babe, leo umependeza. Pastor anakuita babe ama anakuita my daughter, umependeza. Na umeweka kobe bandia.
Omorisi okoroka bebu mbuya ore okogokia ande kwabekire ebioge bitaiyo.
Lakini hata mmeshinda Mungu kweli.
Mobwete Nyasaye bori
Anaona mpaka huko umeshindwa na makucha yako ya kawaida, so umeamua kuongeza ingine.
wasinyiru na ama chinchara chiao chiaboronge kwamuire komenta echinde
Nywele umechapa imekuwa nyeupe, movie imejaa, lakini umechafuta ile bandia umeweka.
nonye tuki chimbute chiachirororo kwakire dae
Bono sasa we naye pia ni mkongwe, lakini pia unajitingiza.
nonye kwagotire korende nkona kweongori ore.
Hey. Ale amwasinye Nyasaye gaki.
Mumemshinda Mungu.
Lakini sikiza, ameweka shimo la moto wa milele na milele.
Korende tegerera obekire rioro momo ria kare na kare
Kama pastor hakuambii,
onye omorisi otakogotebia rero nachire ase obwanchani ngotebiga chinchara chiao enye etuki yao ya plastiki nabu nokweboyia onye kere y'obonyaka
leo nimekuja kwa upendo nikuambie hivi, makucha yako, nywele bandia yako na vile unavaa, kama ni ya kisherati, wewe na pastor anayesifu hivi vile umevaa,
aye nomorisi oyo ogotogi buna bwekweboyia
eh?
Umevaa nguo nusu kama kaptula ya mwanafunzi, alafu pastor anasema, "Oh my daughter, you are so beautiful. Oh my daughter, you are so beautiful. You look nice." Seriously, mnaenda jehanamu nyote. Uwi.
Obegete ekeminyo kieyanga omorisio omanye kogotegi ng'a omosubati one igo okororekana buya nche morochie.
Munaenda jehanamu wote.
Riera ri'omorero morochi mwensi.
Oh, ninawahurumia, munaenda jehanamu wote.
Nabarorere amabera riera ri'omorero morochi.
Yesu akaonea wale vipofu huruma, akaona vile wanateseka, vile wanateseka, vile wanaumia, vile wanavuruta, vile wanavuruta, kwa sababu imerudi.
Yesu akarorera emeuko baria mau akarora buna bachandegete, buna bachandegete, buna bachandegete, buna bagendete kong'usa, buna bagendete kong'usa nase eng'encho yairanire.
Sikiza, munaenda jehanamu, lakini huruma ya Bwana iko.
Tegerera riera ri'omorero morochi korende amabera Nyasaye naro agoteba ninki muganeti mbakorere?
Sema, niwafanyie nini? Wakasema wanataka kuona.
Bagateba bategete barore.
Leo hii una uwezo wa kuona.
Rero igo nori nokobua gwokorora.
Mkaribishe Yesu moyoni mwako.
Mwarigani Yesu ase enkoro yao, arigani Yesu ase enkoro yao,
Karibisha Yesu moyoni mwako. Karibisha Yesu kwa nyumba yako.
soya Yesu ase enyomba yao,
Karibisha Yesu kwa kazi yako.
arigani Yesu ase emeremo yao.
Ile tu vitu umeweka kwa kazi ndio ilete customer.
Ebinto biria okobeka ase obonchoreri bwao barete chikastoma tiga iyo.
Wacha hiyo. Chukua Yesu Kristo.
Ira Yesu,
Chukua Yesu.
ira Yesu, moira Yesu, mobeka ase obonchoreri bwao.
Chukua Yesu. Muweke kwa kazi yako. Nilipochukua Yesu nikamweka kwa kazi, amenisaidia, sijawahi kosa customer.
Kero namoirete Yesu kamobeka ase emeremo yane onkonyire tinana koborwa chikastoma.
Haleluya.
Haleluya.
So na wewe pia chukua Yesu, weka kwa nyumba yako, hiyo nyumba ya vita.
Naye boigo bono moire Yesu mobeka ase enyomba yao, nyomba yeye chisegi.
Yesu ni mfalme wa amani.
Yesu nero omoruoti bwa omorembe nyomba eyio obotaka.
Hiyo nyumba ya umaskini, Yesu ndiye utajiri.
Yesu nero obonda, Yesu nero omonda.
Yesu ndiye tajiri. Anasema fedha na dhahabu ni mali yake.
Agoteba chibesa na edhahabu nebyaye.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
So mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ase igo monyore Yesu aba omonene n'omotoria bw'obogima bwao, enyomba eyao nebwene.
Kwa hiyo nyumba yako itapona. Umeishi kwa magonjwa, umeishi kwa magonjwa.
Kwamenyire ase amarwaire, kwamenyire ase amarwaire.
Yesu ni tabibu wa karibu, anaponya leo hii, anaponya kesho, anaponya milele na milele.
Yesu nomobweni ong'e nkobweni are rero iga nkobweni are mambia nkobweni are kare na kare.
Tumpigie Yesu makofi.
Tumwakere Yesu chinkobi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Nande tinganeti mono, nande tindigeti nonya ng'ake ing'ayo mogaka gosayo mong'ina otigara iga.
Na sitamani zaidi ya kwamba wewe mzee ama wewe mama ubaki hapa. Natamani sote twende mbinguni, mahali Yesu ametuandalia makao.
Nindiganetie twensi togende igoro ase Yesu achire gotwariganiria obomenyo.
Bwana wa mbinguni awabariki.
Maneno igoro abasesenie, maneno igoro abasesenie, maneno igoro abasesenie, maneno igoro abasesenie.
Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awabariki. Ninapomkaribisha our deputy Archbishop atuombee wokovu
Gikomwarigania mokonyi bwa masikofu tomonene atosabere agotoreka ritobe yange ase ng'icho gotaborigwa bwe kanisa.
ili tuwe tayari kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa. Welcome my bishop.
Karibu sana.
Amen.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi.
Tumwakera omonene chinkobi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us have one short worship
Getotware gosasima okomo kweng'e gatogokorera bono
as we wind up now and then bless Ikonge.
erinde toyeseseni ikonge.
I want to pray for someone here today
Tete gosaba n'omonto aiga rero
who wants to receive the Messiah.
oyo otagete komwarigania ase enkoro yaye masi okogambigwa nkocha kore
Judgment is coming, and the Lord is coming to judge.
n'omonene ngocha are kogambia ekina
He came to save the world,
agacha gotoria ense korende bono entunde eye ngocha are kogambia ekina,
but this time round, he is coming to judge. He is coming to judge the immoral.
ngocha are kogambia ekina abanyaka,
He is coming to judge.
ngocha are kogambia ekina masi ngocha are riera ri'omorero ngocha rire oborwoti bwa Nyasaye ngocha bore boigo oborwoti bwa igoro ngocha bore korende naende nabo ekina ki'omonene ngocha kere Nakake gocha.
The Messiah is coming. Hellfire is coming. The kingdom of God is also coming. Ufalme wa mbinguni unakuja, lakini pia hukumu ya Bwana inakuja, na Kuja. Bwana anakuja kuhukumu wachawi,
Omonene agocha kogambia ekina abarogi.
anakuja kuhukumu majambazi,
Agocha kogambia ekina abachambazi.
kuhukumu Wakristo ambao waliabudu Mungu katika dhambi.
Kogambia ekina abakristo bari bare komosasima Omonene ase ebibe.
Ndio maana tumekuja Ikonge kuambia ya kwamba siku ya hukumu
Nakigore twachire Ikonge. Kobatebi ng'a rituko ria ekina ngocharire.
inakuja. Yesu haji kwenda msalabani tena,
Yesu tari gochi kogenda ase omosalaba naende.
anakuja kuhukumu na kunyakua watakatifu.
Ngochare kogambia ekina na kobataboria abachenu.
Hii ndiyo nafasi Bwana amekupatia
Eri nari ribaga Omonene akoeire
ya kuyarekebisha maisha yako
goonchoreria obogima bwao na komoiranera Yesu.
na kumrudia Yesu. Ninajua wewe ni Mkristo, unamwabudu Mungu, lakini ukimwabudu katika dhambi,
Namanyire aye n'omokristo okomosasima Nyasaye, korende kore omosasima ase ebibe ekina ngocha kere.
hukumu inakuja. Ndio maana siku ya leo Bwana anakupatia nafasi.
Naki ekora rituko ria rero Monene okoeire ribaga aye omosubati omoke
Wewe msichana mdogo uliyekwama kwa usherati na ukahaba Ikonge hii, Bwana analilia sauti yako, analilia nafsi yako.
oyo obutete ase obonyaka n'oboiko obonyaka ase Ikonge, Omonene akorere enkoro yao omong'ina aye oyo okweonia
Wewe mama unayejiuza kwa sababu ya kuelimisha watoto wako,
eriko basomia abana bao Ikonge
Ikonge imemezwa kwa usherati na ukahaba.
yamerirwe n'obonyaka n'obotomani.
Bwana analilia nafsi yenu,
Omonene akorera chinkoro chiaino ekina ngocha kere.
hukumu inakuja. Hii ndio wakati ya kumpokea
Ebi nabio ebiro byokomwarigania
na kumpeana Bwana maisha yako.
na koena n'obogima bwase Omonene.
One worship.
Sasimokomo
Bwana, tumuinulie Bwana mikono yetu. Heri I want us to pray.
Tegete tosabe.
Tuinue mikono yetu kwa Bwana.
Toimokia amaboko aito ase Omonene.
Hata ukiwa kwenye nyumba yako ama dukani,
Nonye kore ase enyomba yao gose ase eduka, Omonene nakoroche.
Bwana anakuona. Ninataka tumpokee Yesu atakayetupa nafasi kuingia mbinguni.
Tegete tomwarigani Yesu oyo oranyare gotwara ribaga tosoa igoro.
Mahali popote ulipo, funga macho yako na urudie nyuma ya ombi hili.
Ande onsi asore, sieka amaiso ao oirorere nyuma y'ogosaba oko.
Sema, Bwana Yesu mkuu,
Bwana Yesu mkuu,
Bwana Yesu mkuu,
Bwana Yesu mkuu, jioni ya leo
jioni ya leo ninatubu kila dhambi
ninatubu kila dhambi
ndani ya maisha yangu,
ndani ya maisha yangu,
dhambi za kuzaliwa nazo,
dhambi za kuzaliwa nazo,
dhambi za kizazi hiki, dhambi za moyo wangu na mawazo yangu.
dhambi za kizazi hiki, dhambi za moyo wangu na mawazo yangu.
Bwana Yesu, naomba unisamehe, unioshe na damu ya Yesu,
Bwana Yesu, naomba unisamehe, nioshe na damu ya Yesu,
unioshe na damu ya Yesu,
nioshe na damu ya Yesu,
na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naomba unikumbuke kwa ajili ya unyakuzi.
Bwana Yesu, naomba unikumbuke kwa ajili ya unyakuzi.
Unijaze Roho Mtakatifu
Nijaze Roho Mtakatifu ili anisaidie
ili anisaidie kukuabudu katika roho na kweli.
kukuabudu katika roho na kweli.
Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Amen.
Amen.
Wacha tuombe.
Tiga tosabe.
Baba wetu wa mbinguni.